Na mtazamaji, karibu sana kwenye upande wetu wa pili wa mahojiano yetu ya Tamrini, na siku ya leo suala nyeti ni hilo la kupanda kwa bei ya mafuta na kutatizwa kwa shughuli za usafiri hapa nchini. Lakini suala la kupanda kwa bei ya mafuta, mtazamaji, kukufahamisha tu, halijaathiri tu sekta ya usafiri peke yake. Kuna zile sekta zingine ambazo pia zinategemea mafuta haya ili kuweza kuendeleza shughuli zao. Kwa hivyo mgeni wangu wa siku ya leo nitapatia fursa za kujitambulisha na tueleze ile sekta ambayo anaisimamia na ni jinsi gani ambavyo suala zima hili la kupanda kwa bei ya mafuta imeweza kuathiri. Kasina Mwasha ndio jina langu. Karibu sana mtazamaji na karibu sana mgeni wetu. Tafadhali uwanjani wako.
Asante sana. Nimeshangaa kweli, kumbe Kasichana ni jina la Kikenya. Kwa majina mi naitwa Chepsoi Cornelius, mimi ndio mwenyekiti mkuu wa sijui inaitwa chama cha wachimba maji, wachimbaji visima hiyo
Naam. Wachimbaji visima. Naam.
hapa Kenya.
Naam.
Tuna ofisi letu hapo industrial area mahali inaitwa Water Plaza. Haya mambo ambayo tunaongelea leo, mambo ya uchukuzi na wengine ambao wameathirika kama sisi ni kwa sababu ya diesel ama sijui kwa Kiswahili inaitwa nini, dizeli.
Dizeli. Naam.
Sasa mafuta ya dizeli inatumiwa na magari ya uchukuzi kama malori, buses na the small vehicles ya kubeba watu nyumbani. Haya, hiyo mafuta ya dizeli pia inatumiwa na mashine kubwa kubwa kama zetu za kuchimba maji ama zile ziko kwenye viwanda. Hiyo yote tumeathirika sisi wote kwa sababu ya bei ya mafuta ambayo imepandishwa kwa zaidi ya shilingi 76 kwa miezi miwili. Haya, sababu lingine ambayo tunagoma ni kwa sababu wameangusha bei ya paraffin, I mean, kerosene.
Ya kerosene.
Hiyo kerosene unajua Wakenya wanafikiria ni ya kuwasha mataa kule nyumbani.
Wameongeza bei ya kerosene.
Na tumeifanya iongezwe sisi wenyewe kwa sababu ni mbili. Sababu la kwanza ni kwamba bei ya kerosene ikiwa chini, tutapata ukora ambao wauzaji wa mafuta wataanza kuchanganya kerosene na diesel ama kerosene na premium. Hiyo itaathiri magari Kenya hii yote, na unajua magari ambazo ziko kwa wakati huu ni magari inatumia teknolojia mpya ambayo haikubali mafuta mbaya. Ndio unaona watu wenye wako na magari sana sana ya Kijerumani zikiharibika kwa sababu ya mafuta ambayo ime adulteration ama imechafuliwa kwa kuchanganywa kerosene na aidha dizeli ama petroli. Ndio maana jana kwenye mkutano tulilazimisha waziri apandishe bei ya kerosene. Sasa kwa watu wengi wanaanza kusema sasa mnaharibu zaidi. Ni kwa sababu watu hawajui. Hakuna mtu bado yatumia kerosene, ni watu wachache sana Kenya hii, labda 3% ya Wakenya.
Hatutaona watu wa mashinani wakishika mabango pia wakisema jamani, vijijini tutatumia nini?
Mimi mwenyewe nimezaliwa mashinani na tuliwacha kutumia hizo mataa kitambo sana, na imewachwa kutumika kwa sababu mbili. Kerosene imekuwa bei ghali sana. Sasa watu wengi wanatumia sola kwa mahitaji ya itwa nini, taa. Haya, wengi kitambo sana watu walikuwa wanapiga pika chakula na kerosene. Hiyo ilikomeshwa. Watu wengi sasa wanapiga na gas. It's cheaper to use gas than to use kerosene to cook. In fact, watu wengi hata hawajui huku humu Nairobi watu hawatumii gas kwa hizi mahoteli nyingi kwanza za huko vichorochoroni wanatumia diesel na oil ambaye oil mzee zile zimetolewa kwenye magari. Sasa wamepata teknolojia ya kutumia hiyo oil. It's very very economical for many of those people. So hakuna mtu anatumia kerosene kupika na hakuna mtu anatumia kerosene kuwasha taa. Hiyo ni uongo ya serikali.
Tuseme wachache, tuseme hakuna.
Ni wachache sana sana tena sana. Labda nakwambia kama ni wengi sana Kenya hii, asilimia na I stand corrected, but less than 2% of Kenyans are still using kerosene. Sasa kerosene ni, unajua Wakenya wengi hawajui kerosene ni jet fuel, ni mafuta ya ndege. Sasa ukiweka kwenye ndege inaitwa jet fuel, ukiweka kwenye taa yako nyumbani inaitwa kerosene, mafuta ya taa ama paraffin, kwa watu wengi wanaijua kama paraffin.
Ni mafuta ya taa. Naam.
Lakini sana sana wale wanatumia hiyo kerosene Ni watu wa kupaa angani. Sasa swala ilikuwa wewe tajiri tayari, wewe unaweza paa angani, unataka kutumia subsidy upeleke kwa mafuta yako, alafu ule maskini sasa ambaye anatumia anaabiri gari ya matatu unamfanya sasa akulipie wewe. Sasa kwanza rudisha mafuta
Ya taa juu.
ya taa juu, tukue tumeumia sisi wote, lakini hata kwa hiyo kupandisha bei ya kerosene tuhakikishe magari ya watu binafsi na magari zetu ambazo zinatumia diesel asiendi kwenye garage. Hiyo ndio jambo la kwanza. Na ukiangalia kutoka wakati, sijui kama ilikuwa wakati wa Kibaki ama wakati wa Uhuru, kuna tax iliongezwa ya kerosene kuhakikisha wale wanachukua kerosene wanauza hawatumii hiyo kerosene kuharibu, I mean kuchanganya ili unajua sasa bei ya diesel ni 242, bei ya kerosene ni 158. Sasa mtu ataenda kununua kerosene na achanganya na diesel ili apate faida.
Faida, naam.
So hiyo ndio sababu tulipandisha bei ya kerosene kuhakikisha kwamba tunashughulikia magari ya kila mtu isije ikaharibiwa na mafuta ya taa. Swala kubwa ambayo Wakenya sasa wanaongelelea ni hii, kwa nini tuende mgomo? Kwanza kabisa nataka kusema Wakenya waelewe, sisi hatuja kuja barabarani, hatujafunga barabara, hatujakataza mtu yeyote kutembea Kenya hii. Sisi tumesema sisi sio watu wa charity. We are not an NGO. Sisi ni wanabiashara.
Naam.
Kama unaleta gari yako kwa barabara na jioni we unaenda kwa mfuko yako tena kumlipa dereva ama kulipa petrol station, haja gani? It is cheaper kupaki hiyo gari nyumbani na ukae bila biashara kuliko kuleta gari barabarani alafu tena ile pesa kidogo ulikuwa umetengeneza wakati bei ilikuwa chini unaiendea kwa mfuko yako sasa kugharamika. Ya pili, tusipofanya hizi mambo tunafanya saa hii na hii bei ya mafuta iendelee kupanda, ule atakayeumia zaidi ni Mkenya wa kawaida.
Ni Mkenya kawaida.
Lori ya kubeba mboga kwenye soko inatumia dizeli. Yeye mwenyewe akitaka kuabiri gari kwenda hospitali, kwenda town, kupeleka watoto shule, hiyo gari inatumia dizeli. Ukija kwa mtu kama mimi, mchimba maji, mchimba kisima, mimi natumia diesel. Sasa bei pia itapanda.
Itapanda.
Imefika wakati ambayo tunataka kuambia serikali, unajua kwa Kiingereza ama Kimombo wanasemanga you can't bury your head in the sand for too long. Wacha kufikiria hii shida itaondoka kivyake. Serikali inajaribu kusema hii mambo ni mambo inahusiana na vita. Hatuko vitani sisi kama Wakenya, hatuje kubali kuingiana na Amerika ama Waisraeli ama Wairani kupigana na kwa upande wao. Makosa serikali ya Kenya inafanya ni kujaribu kuuza hii narrative ya kusema bei ya mafuta imepanda kwa sababu ya vita. Kweli bei ya mafuta imepanda kutokana na vita ambayo iko huko kwenye Iran, Emirates, Saudia, Israel na kwingine kote. Lakini serikali pia lazima ifikirie, sawa, Amerika ni rafiki yenu, lakini rafiki yenu mkiumia, Amerika iko na nguvu ya kujimudu. Sasa nyinyi mnaenda kushikana na mtu mkubwa saizi hiyo na mnasema sasa tunawasupport, hatutanunua mafuta ya Russia. Ujinga gani huo? Watu wenu wanaumia, wewe unasema sasa kwa sababu sisi ni marafiki ni Amerika, tutakubaliana na sanctions ile imewekwa. India ni rafiki ya Amerika, lakini pia wameambia Waamerikano hatutazima uchumi wetu kwa sababu ya urafiki wetu, tutanunua mafuta ya Russia. China pia hivyo hivyo, bado with all the sanctions ya Amerika bado wanachukua mafuta kutoka Iran, wanachukua mafuta kutoka Russia. Ikifika kwetu tunashindwa hata kuchukua mafuta hapa Sudan, tunashindwa kuchukua mafuta ya Libya, tunashindwa kuchukua mafuta ya Dangote. Dangote yeye mwenyewe amekuwa hapa amesema he is willing to sell petroleum kwa nchi za Kiafrika. Mbona sisi hatukubali kutafuta mafuta kwingine? Jambo lingine, unajua kuna ukora mingi ya kuongea kila wakati, na unajua wakati tunakuwa na fursa kama hii ni kuwakumbusha watu wa serikali wazoee kusema ukweli. Hii mafuta ambayo imefuta kazi watu watatu ambao wewe unawajua wamefutwa juzi juzi, imetoka wapi? Kwa sababu hiyo mafuta walisema iko na uchafu ya salfa ambayo ni hali ya juu, haiambatani na zile specifications ya Kenya. Wakatolewa Kazini kwa sababu ya hayo. Hiyo mafuta haijatoka Strait of Hormuz, imetoka kwingine. Sasa mbona bado tunafinyiliwa na hii narrative ya kusema lazima tununue hii mafuta ya Strait of Hormuz ya Saudia ama ya UAE? Sawa, tunakubali ni kazi ya serikali kutafuta njia mwafaka ya kuhakikisha kwamba wananchi hawaumii, na hatukatai G2G. Serikali, wataalamu waliketi wakaona kwamba itakuwa cheaper, lakini wakati kama huu ambao vita, hata hao wenyewe wa Saudia wanashindwa kumudu demand ya mafuta, mbona unakaa hapo tu kama msembe, unakubali tu kwa sababu tuliafikiana
Tutumie lugha safi kidogo tafadhali. Naam.
Ubaki pale unasema kwa sababu tulishaafikiana hatutatoka ama hatutafanya ama hatutajaribu kuchukua mafuta kutoka kwingine. Tutakuwa tumekuwa wajinga sisi kama Wakenya. Hata mtu atakuwa anatuona anasema wale hawatoki kutafuta mafuta ambayo ni ya hali, I mean, ama ya bei ya chini. So maoni yangu ni kwamba sisi kama Wakenya pia tujaribu kuangalia ni nini tunaweza fanya kama Wakenya kujimudu. Swala la kwanza, punguza ushuru. Tulifanya haya mambo wakati ya COVID kumudu ama kumsaidia mwananchi.
Naam.
Serikali tayari imetoa VAT 8%. Hiyo 8% ambayo imebaki kwa mwezi huu na mwezi ujao, teremsha, toa hiyo 8%.
Itolewe.
Wakenya wataweza kujimudu, na tuombe tuangalie kama hii vita itashuka ama itasitishwa labda kwa miezi ambazo zinakuja. Bas, alafu turudi tuongee kama tutarudisha taxes. By the way, Kasichana, sahizi ukiangalia taxes ambazo ziko kwenye ama ushuru ambazo ziko kwenye mafuta Kenya, it's very high. Karibu nusu ya bei ya mafuta ni ushuru. Sasa utabaki umekwamilia ushuru kwa product moja.
Lakini waziri, kama tulivyosikia mpaka Waziri Mbadi akisema kwamba tukishukisha sana pia tutaumia zaidi.
Nani ataumia? Sasa waumia tayari. Wewe kufika hapa umelipa nauli ambayo ni ya juu.
Naam.
Sasa lazima uangalie ni nani anaumia. Hii kitu inaitwa serikali ni nani? Unajua watu wanasema serikali itaumia, itakosa ushuru. Hiyo ushuru ambayo unachukua ni ya kutengeneza barabara. Kama biashara itafunga ama ule mtu wa matatu atafunga ashindwe kuleta kazini.
Hatuhitaji barabara sahihi.
Kwa saa hii unaangalia ni nini unaweza achilia kidogo ama unalegeza kamba wapi ili ufike. Unajua ni kama kusema tusikule chakula, ulikuwa umepangia chakula ya kesho, alafu mtu ama ukuwe na njaa zaidi useme sitakula chakula ya leo kwa sababu ni ya kesho.
Utakula kesho, kwa sababu kesho hujui utatoa wapi.
Na usipofika na usipofika, ukifa leo usifike hiyo siku. Hiyo ndio kitu tunaambia serikali. Usishikilie kwamba lazima ujenge barabara leo, biashara sifunge. Sikifunga kuziamsha ni shida zaidi kuliko hiyo barabara ambayo unatarajia kuitengeneza. Tunakubali serikali iko na mipango zake, lakini pia serikali iko na mifuko nyingi ambazo wanaweza punguza kidogo hapa waiweka hapa. Kama jana tumekubaliana hiyo pesa ambayo walikuwa wameiwekea ya kujaribu kumudu bei ya biashara ikipanda na kushuka, tumeafikiana kwamba tutoe pesa hapo tuteremshe, na ukaona waziri jana ametangaza kwamba wamesitisha ama wamepunguza bei ya mafuta na shilingi 10.
Na je, na hiyo shilingi 10 iko na inabadilisha kitu chochote kweli kama wafanyabiashara?
Wacha nikuambie, wacha nikuambie, shilingi 10 haitusaidii chochote. Kati ya
Lakini wanabiashara wanasema hata shilingi ina umuhimu sana katika biashara.
Yategemea biashara gani.
Ehe.
Kama wauza biskuiti shilingi 1 ni kubwa, lakini kama watumia mafuta ama kama sisi ni mashine yetu kama ya rigi ya kuchimba maji ikija kwako natarajia kutumia kama lita 2,000. Aya, hiyo lita 2,000 umeongeza shilingi 76 kwa miezi 2 iliyofuatana. Sasa ukinipunguzia shilingi 1 haina faida kwangu, hainisaidii chochote. Sasa ndio unaona watu wameendelea kugoma kwa sababu wanasema kama utapunguza hii bei ifike mahali ambapo mimi kama mwanabiashara naweza ona kwamba Imenisaidia, afadhali nibaki nyumbani hadi siku ile bei ya mafuta itakapofanya nini, teremka.
Lakini kadri tunavyozidi kukaa nyumbani, je, hiyo ndo suluhu sasa hivi ama manake ukiangalia hasara ambayo tumepata kwenye biashara kama pengine kama biashara yenu, sijui kama biashara yenu sasa hivi mnaendelea ama pia mmesitisha ama mmeamua mpandishe tu bei. Je, tunaendelea kujiumiza sisi kama Wakenya ama tunasonga mbele vipi sasa?
Sasa waona hivi, iwe ufanye biashara na hii bei ya mafuta waumie, ukikaa nyumbani waumie. Sasa wachagua ile hasara ambayo unaweza pigana nayo. Hasara ya kuweka gari nyumbani ni cheaper kuliko hasara ya kwenda kwa barabara. Ukipeleka mashine ivunjike, hauna fedha za kuimudu. Ukikaa nyumbani at least haitavunjika na huna haja ya kumlipa dereva ama ambaye anaendesha hiyo mashine ama anafanya kazi nayo. So unaona wanabiashara sasa, kila mtu anaangalia which is a lesser evil, kubaki na gari nyumbani ama mashine nyumbani ama kwenda barabarani bila faida, bila ya faida. Sasa hatukatai kwamba kuna hasara, lakini lazima tufike mahali kama wananchi na wanabiashara na serikali tuketi na tuelewane ni vipi tutasuluhishia hii shida. Na nikuambie kasichana, kuna kitu pia mi naona inapotea, watu hawaiongelelei. Tuwaongelelea sana sana hasara ya kifedha, hatuongelelei hasara ya mental. Kuna wanabiashara wanakufa kwa sababu ya mashida za madeni. Benki haitaki kujua ukiwa na gari barabarani ama mashine kwa kazi, wanaona kwamba unapata fedha, lakini unakataa kulipa nini, mkopo.
Naam.
Huyo pia ana shida zake za kiafya.
Na inamwathiri kiafya akili.
Ndio unasikia wanabiashara wamejinyonga, ameruka kwenye ghorofa ya 12, ameshindwa, hawezi fika nyumbani.
Ghorofa. Je, kumeshashuhudiwa visa kama hivyo sasa hivi baada ya kupandishwa kwa hii bei ya mafuta?
Ukifika nyumbani nyingi sana, nyingi sana, nyingi sana. Sasa sitasema kama ni kwa hii, lakini ujue bei ya mafuta na ugumu wa uchumi umekuwa shida ya muda mrefu sana.
Naam.
Na unajua wengi wa wanabiashara wakishindwa kujimudu wanaona ni kama ni kitu ya aibu, haisi iliongelelea, ni kama kushindwa na maisha. Sasa labda hata kuna wengi wamejinyonga na hatutawahi kupata kujua, kwa sababu ni jambo ambayo watu wengi wanaona kama ni la aibu.
La aibu.
So kama Wakenya imefika wakati lazima tuongee kama nchi. Hii si shida ya serikali sasa, wala la kibiashara ama la wananchi ama la kisiasa. Ni jambo ambalo linatuadhiri kama Wakenya. Ombi langu kubwa kwa wanasiasa na wafanyikazi wa serikali wakuu ni kuachana na hii msemo ya kusema nyinyi hamuoni ni mambo ya huko duniani.
Vita.
Hata liwe limesababishwa na vita ambavyo huko kule nje, iwe ni Iran ama UAE ama lazima muangalie vile mtakavyotatua shida zenu nyumbani. Shida ya jirani isikuwe shida lako, na kama jirani yako wapigana, jenga ua ama utafute solution, ama uende uongee na wao, uambie wewe, vita zenu zinatuadhiri, tatueni shida zenu kwa sababu tunawategemea pia. You have to look for a solution. You cannot just come. Na nimeona waziri hapa akisema kwamba hizi kwamba kuna muda mfupi sana kwa huu mwaka. The more reason why you should fix the problem.
Na akasema tungojee mpaka mwaka wa kifedha uanze mwezi Juni ndio basi masuala ya kushukisha kwa hii bei iweze kutatuliwa.
Ndio haya mambo nimekuambia kasichana kwamba ni kama kuambia mtu usikule kwa sababu chakula ambayo tuko nayo ni ya wiki ijayo, ngojea ukule na una watoto hapo wanalia njaa, unawaambia tungojee
Next week. Wiki ijayo.
wiki ijayo, haitawezekana. Na hiyo ndio lugha ambayo mimi nasema inafanya hata raia wakasirike zaidi, kwa sababu huyo raia ambaye hajafika kazini leo, ule mtu wa bodaboda ambaye ameshindwa kubeba kwa sababu ametoka pale barabarani, kuna watu ambao wanamwambia unless uko na kisima ya mafuta kwenu, wewe pia urudi. Huyo mtu hata kula leo huwezi kumwambia tungojee mambo ya budget. Na nikuambie kuna kitu inaitwa emergency funds kwenye serikali.
Eh? Hizi ni mambo ya votes. Kwani ukipata emergency kwako na ulikuwa umeegeza pesa ya kununua kitu lingine, utangojea? Ukigonjeka leo utasema nilikuwa ninunue televisheni wiki ijayo? Utachukua pesa ya televisheni ukanunue nini? Ukajipeleke hospitali ama ukanunue chakula? That is what we are telling Mbadi. Hiyo lugha haitafaa kwa hii discussion. Na tunakubali kuna mashida sasa hivi ambazo zinahitaji kutatuliwa saa hii, kama hiyo bei ambayo imeenda zaidi, na kuna structural problems. Utakumbuka kwamba kitambo ununuzi wa mafuta kule nje ilikuwa kuna system ilikuwa inaitwa Open Tender System, OTS, kabla ya G2G, ambapo kila oil marketers walikuwa wanashindana kati yao ni nani atanunua mafuta awauzie wengine. Na hiyo competition walikuwa wanashindania kitu kama sumuni, faida ya sumuni. Sasa wakatoa hiyo. Tumetoka kwenye huo mfumo, tumeingia ingine ya G2G ambayo is like a black box. Raia wajui mliafikiana nini, mlisemezana nini. Wakati huu wa vita, hiyo bei ambayo mnapata kule kwenye Saudia na UAE ni nafuu kuliko kama tungenunua in an open market? Hizo ndio maswali watu wanauliza, na kama kwamba it is still cheaper, make it public, watu wajue kweli tuna shida kubwa.
Na huu mpango wa G2G, je, ndo suluhu ya tukisonga mbele?
Mimi sioni.
Kwa nini?
Sioni, hakika mimi sioni kama kujifinyilia kwenye contract kama hii kuendelea mbele itatusaidia kama nchi. Maoni yangu mimi, kama nchi tulianzisha organization inaitwa National Oil Corporation ambayo kwa sasa iko chini sana. Serikali hata haitilii maanani sana. Kampuni hiyo ya National Oil kazi yake ilikuwa ni kufungulia wanabiashara wengine waweze kushindana katika bei, forces of demand and supply. Halafu kazi ya National Oil ilikuwa ni kuleta mafuta na itumike na serikali kuangalia bei ikipanda sana, National Oil inashukisha bei yake. Sasa unajua, kwa sababu ni mfumo ya open market, wewe utaona bei ya National Oil iko chini, unapeleka gari lako pale. Shell iko juu leo, unagoma pale. Kesho Shell ikiteremsha zaidi ya National Oil, unakwenda pale. Hiyo ndio ilikuwa mfumo ya kwanza kuhakikisha kwamba National Oil ina control prices ya wale wanaendeshwa na faida kama sisi. So mimi naona kwamba wameiachilia sana hiyo kampuni ya National Oil kufika mahali ambapo kazi ambayo ilitengewa haionekani.
Kidogo tu nikukatize, nafahamishwa kwamba kuna kikao na wanahabari ambacho kimeitishwa na Bwana Eliud Owalo ambaye anagombea kiti cha urais mwaka 2027. Acha hebu tuweze kumsikiliza anatuambiaje kuhusiana na huu mgomo unaoendelea wa matatu na kupanda kwa bei ya mafuta.
Energy costs, the consequences extend far beyond the economy. And at that point, the country will not only face a severe cost of living and food security crisis, but also the real danger of a full-blown national security crisis driven by economic distress, social frustration, and growing public desperation and anger. As of today, this economic distress, social frustration, and growing public desperation is already grinding the country to a halt, with roads blocked, businesses closed, transport disrupted, infrastructure destroyed, schools closed, and the insecurity and violence that often accompanies the resultant public protests at the runaway fuel prices are also rearing their ugly heads. The government, therefore, must act now and not wait for a national crisis before responding to this dire situation. As we speak, I've already held consultations with various local and foreign investors. And in their view, Kenya is losing its comparative advantage and attractiveness to investors due to the high cost of doing business and may lose its status as a preferred investment destination in the region. Ladies and gentlemen, Kenya is bleeding at the pump and the economy is rapidly hemorrhaging. We are weakening the very lifeline of our economy through these fuel price increases, and decisive action must now be taken. If I may ask, how can a landlocked Uganda have cheaper diesel than Kenya when most of its fuel passes through Kenya? How can Tanzania and Ghana maintain significantly lower fuel prices than Kenya? And how do we rationalize the fact that despite global fuel price hikes exhibited
Mtazamaji, nafahamishwa kwamba itabidi tukuomee hapo siku ya leo, lakini nilikuwa na mengi sana kukuuliza Bwana Cornelius, lakini usijali, tutarudi tena.